Tunaweza tukaendelea. Nini kinafanyika hapa? Operation gani inaendelea?
Okay, hapa kwanza lengo la kuja kwenye Mapinduzi kama mimi ambaye nasimamia idara ya masoko ni kuuza nembo ya klabu, lakini tulipokuwa tunauza nembo ya klabu tukakuta watu wengine nao wanauza nembo ya klabu lakini ni jezi feki. Ndio maana tukaamua kuanzisha operation ya kuwakamata wale ambao wanauza jezi feki, ambao tumefanikiwa kumpata mtu mmoja ambaye tumemkuta na jezi feki, amepata jezi ambazo yani tuseme ni za kugushi, ni feki. Yeah.
Mmemtambuaje mtu huyu na mmesaidiwa na nani ili kugundua kwamba anauza jezi fake?
Kubwa katika idara ya masoko lazima uwe na unafanya marketing ambao pia unafanya marketing na unaharakisha kuchunguza ile bidhaa yako. Kwanza tulitoa elimu kwa Watanzania na fans wetu kwamba jezi zetu viwango vyake katika quality, katika mchanganyiko wa kala na katika muonekano wake, umeona. Kwa hiyo mtu mmoja akatufahamisha kwamba bana kuna jezi feki ambazo zinauzwa kimya kimya, na tulipofika kweli, tulipokagua tukakuta kweli ni jezi feki.
Operation hii imeishia hapa ama itaendelea pia?
Hii itakuwa ni endelevu kwa sababu lengo la vilabu ni kuuza nembo ya klabu. Klabu yoyote inafanikiwa duniani kwa kuuza nembo ya klabu, lakini ukiwa na vitu feki klabu haziwezi kuendelea mbele. Kwa hiyo hili tumeanza hapa, tutaenda Tanzania nzima. Kwa hiyo tunapenda kuambia tu wale ambao wateja wetu ambao wananunua vitu wapende kununua vitu ambavyo kwenye madila wetu ambao wanajulikana, na waangalie katika mitandao yetu ya Azam Official, Azam Community, watakuta vitu ambavyo vya kila kitu wataviona, quality ya jezi zetu, mawakala halali, maduka yetu yalipo. Kwa hiyo tupende kutoa wito tu Watanzania waendelee kutuunga mkono kununua nembo za vilabu ili vilabu viende mbele na vilabu wanunue nembo halali, original kabisa.
Kwa mtu anayekusikiliza hapa na angependa kuwa supplier wa jezi za Azam ili asikutane na hili lilomkuta huyu, afanyeje?
Kubwa kwanza watembelee katika mitandao yetu ya kijamii Azam FC Official, Azam FC Community, watapata taarifa zetu mbalimbali. Kila siku tuna update taarifa zetu za kimasoko, na pia ofisi zetu ziko, kuna ofisi zetu ambazo ziko center, kuna ofisi zetu ambazo ziko Banda la Ngozi, umeona, kuna ofisi zetu ziko Azam ICD, umeona, na pia watembelee katika Azam TV, kuna kipindi cha Azam TV Show, watapata maelezo mbalimbali ya kutokana na idara ya masoko ya klabu ya Azam FC. Mimi naitwa Tunga Ally, ndio meneja masoko wa klabu ya Azam FC.
Majina yako tafadhali.
Okay, asante.